Kubali kabisa.
Mwathiriwa mmoja wa ubakaji eneo la Rwanje, Kajiado ya Kati, analilia haki baada ya kudhulumiwa kwa kupigwa kabla ya kubakwa. Kwa mujibu wa msemaji wa familia hiyo, John Olelepo, mshukiwa huyo ambaye yuko huru licha ya kukamatwa alitekeleza kitendo hicho cha uhayawani. Chifu wa eneo hilo Opest Sankale amedokeza kwamba alihakikisha mshukiwa ametiwa mbaroni kwa ajili ya kumdhulumu mama huyo. Kwa sasa familia ya mwathiriwa inalilia kutiwa mbaroni kwa mshukiwa ili haki itendeke.
Alimtandika kwa fimbo na akambaka.
Ore ebaiki tenakata ena saa nepikipik enkaji nitu adol nanu toonkonyek ainei nitauni.
Wakati alipomchapa na kumbaka, huyo mzee alishikwa na akawekwa kwa nyumba.
Ore eitu eidip ilo kesi aitanyamalita etaa ninye ake openy enairraga.
Lakini baada ya kushikwa na kuwekwa kwa nyumba akaachiliwa na akaenda nyumbani. Sahii anamsumbua nyumbani.
Tulikuwa tumesumbuana sana kwa juu ya mama aliyopigwa, kwa sababu alipigwa akiwa amefuata punda yake, akaenda bomani ya mzee ya jirani yetu anaitwa Tayeto, akapata punda, ameenda kushotewa maji, akapigwa mama hapo. Alipopigwa akamrepe, alipopiga nduru mzee akaenda kumwokoa yeye. Alipoenda ameshapigwa, amerepe na mzee ameenda ile amepiga yeye. Mzee akachukua mke wake akapeleka hiyo hospitali ya Ormotiok. Mimi nikafika hapo akiwa hospitalini, akatibiwa, akapatiwa barua, tukakuja tena Bisil kumleta kukuja kuripoti ile vile vile amepigwa na vile amerepiwa, akapatiwa si barua, tukatoa B3. B3 niko nayo, ikajaswa, ikakamatwa hiyo mzee, akalala polisini siku moja.
Kwa ile kesi ambaye watu wamesosana kutoka area yangu, nilipata habari kwa OCS ya kwamba kuna mzee anaitwa Taeta amepiga mama. Nikachukua mkondo ya kushika yeye na kupeleka polisi kulingana na ile makosa amefanya. Sisi kama machifu, ile kiapo tumekula ni kiapo ambayo kusimama na haki. We reinforce the laws, na ule mtu akichapa mwingine lazima sheria itende ichukue mkondo yake.